Huenda hatua hiyo ni mwanzo wa suluhu ya kudumu ya mzozo huo. Kuliangazia hilo, awali Sarafina Robi alizungumza na mchambuzi wa masuala ya kati Ibrahim Rabi.
Ukichukulia hali ya GAZA moja kwa moja, itakuwa kwa sasa kuna nadharia mbili ambazo zinatembea. Ungeniuliza hilo swali siku moja nyuma au mbili nyuma, ningekuambia hali ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini nadhani mashinikizo yale yanaitwa ya kimataifa na hata wale washirika wa Israeli kumnyoshea vidole sana sana, ni kama kidogo kuna hali imebadilika. Kwa hiyo ndani ya GAZA kidogo kuna kama tabasamu, lakini bado pia kuna machungu, kwa sababu kwa muda mrefu, kwa mara ya kwanza Israeli imeruhusu misaada kupita kwenye boda ambayo inatoka Rafah, Kerem Shalom, imeweza kucross na kuingia, lakini misaada mingine imeingizwa kwa njia ambayo pia inalalamikiwa na Umoja wa Mataifa, ambayo ni ile ya matone kutoka juu ya anga ambayo iliratibiwa na Uingereza, Jordan na Imarati kwenda kwenye ardhi au kwa watu ambao wamekuwa wakiishi katika kipindi kigumu zaidi ambacho kuwa hata kwenye kuchukua chakula kwao tu imekuwa kama ni mtego wa kifo.
Unapozungumzia msaada huo unaodondoshwa kutoka angani wa Jordan na Imarati, unaona ni kama vile msaada huo wa kudondoshwa kutoka angani ni suluhu kwa watu wa ukanda wa GAZA?
Haiwezi kuwa suluhu kwa sababu njia sahihi zipo ambazo ilitakiwa shinikizo zaidi, kwa sababu katika mipaka ambayo mpaka wa Ezet na mpaka wa Kerem Shalom pamoja na mpaka wa Rafah, kwa taarifa ya Umoja wa Mataifa wanasema kuna malori zaidi ya 6,000 yamekuwa yakisubiri idhini ya Israeli kuruhusu misaada iweze kuingia. Hali ya GAZA angalau inahitaji kati ya gari 500 wastani kwa siku ili ziweze kuangalau kuweza kupunguza kiwango kikubwa. Sasa njia ya kudondosha ni njia ambayo mfano misaada iliyodondoshwa ni kiasi tani 25 tu iliyodondoshwa. Kwa hiyo unapoenda kwenye kundi la watu au kwenye eneo lenye watu zaidi ya milioni 2 bado ni kiwango kidogo sana ambacho unakipeleka. Lakini kuna eneo ambalo pia limekuwa muda mrefu ni kavu zaidi, upande wa kaskazini, kwa sababu hata ukiangalia misaada imekuwa ikitolewa zaidi upande wa kusini. Vituo vitatu viko Rafah, kimoja kiko GAZA City. Ukiangalia kuwa ni kuanzia, hiyo ni Central GAZA, yani kuanzia katikati ya GAZA kwenda upande wa kusini. Kwa hiyo kaskazini ni kama imesuswa kwa muda mrefu, yani hakuna kinachoingia, na yote hii ni kulazimisha watu wa kaskazini watoke waende kusini, na wakienda kusini wanaachia ardhi yao na lengo linakuwa limetimia. Kwa hiyo kudondosha hakuwezi kukatoa suluhu ya moja kwa moja, kwa sababu hali ya njaa ni kubwa zaidi, na kilichodondoka ni kama kikombe cha maji ndani ya ndoo.
Kando na hao washirika hasa Umoja wa Ulaya kama vile Ufaransa, tukiangazia njia zingine mbadala, ni kwa nini Wapalestina sasa hivi hawana imani na wakfu wa msaada wa GAZA Humanitarian Aid ambao unasimamiwa na Marekani pamoja na Israel, ambao ulikuwa na lengo la kuchukua nafasi ya Umoja wa Mataifa katika kutoa msaada katika ukanda huu?
Mashirika ya kimataifa ikiwemo Amnesty International, Oxfam na mashirika mengine, Save the Children, yote haya yamezungumza kuhusu kile kilikuwa kinaitwa wakfu ya GAZA ambayo imekuwa wanaita kama mtego wa kifo, kwa sababu tangu kimeanza kufanya kazi mwisho wa mwezi Mei, katikati ya mwezi Mei mpaka hivi sasa karibu Wapalestina 1,000 wameuawa katika hayo maeneo tu ya kuchukua misaada. Lakini hata baadhi ya interview ambazo zilifanywa na vyombo vikubwa vimethibitisha kuwa watu walikuwa wakilengwa kabisa moja kwa moja, lakini baadhi ya video zimeonekana kabisa na ushahidi, hata vyombo vya habari vikaandika vikiwanukuu baadhi ya watumishi wa GHF yenyewe kuwa walikuwa wanaruhusiwa kuua. Kwa hiyo wanaweza sasa, ndio maana unaona kuwa Wapalestina wanaona kuwa hii sio njia halisi, kwa sababu njia ya misaada kokote duniani inafahamika. Kuna mashirika makubwa WFP, World Food Program, ambayo ndio yenye kazi kabisa ya kugawa misaada na kujua watu wamekaa kiwango gani.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, Rais wa Marekani Donald Trump amekiri kuwa ni kweli watu wanakufa njaa GAZA na kusema Israel ina wajibu wa kuhakikisha misaada inafika katika ukanda huo. Polisi mkoani Rukwa, Tanzania, wanadaiwa kuvamia na kukamata watu nyumbani kwa mbunge wa